Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali subscribe kisha bonyeza alama ya kengele. Tanzania to the top again baada ya waandaji wa tuzo za African Music Magazine Awards, nikimaanisha AFRIMA 2019, kufunga pazia la upigaji kura katika tuzo hizo ambazo zitatolewa hivi karibuni. Leo hii tarehe 14 mwezi wa 8 mwaka 2019, waandaji wa tuzo za AFRIMA tena ambayo yenyewe ina single M nikimaanisha All Africa Music Awards wametangaza nomination ambazo wasanii mbalimbali wameweza kutajwa humo kuwania tuzo katika vipengele tofauti tofauti. Na kwa upande wa Tanzania tumewakilishwa vizuri sana na wasanii mbalimbali ikiwemo Diamond Platnumz, Nedy Music, Ommy Dimpoz, Vanessa Mdee, Maua Sama, Nandy. Lakini pia kwenye upande wa producer tumewakilishwa vizuri kabisa na Lizer Classic. Na hivi ni vipengele ambavyo wasanii kutoka Tanzania wameweza kutajwa. Nikianza na Best Female Eastern Africa, tunawakilishwa vizuri kabisa na Maua Sama kupitia ngoma yake ya Nakuelewa. Kipengele cha Best Male Eastern Africa tunawakilishwa na Diamond Platnumz, Harmonize, lakini pia Rayvanny ndio amefunga kurasa kwenye kipengele cha Best Male Eastern Africa kwa upande wa wasanii ambao wanatoka Tanzania. Lakini tukienda mbele zaidi, kipengele cha Album of the Year, hapa yupo Diamond Platnumz kupitia albamu yake ya A Boy from Tandale. Kipengele cha African Fans Favorites, hapa tunawakilishwa vizuri kabisa na Nedy Music kutoka Tanzania of course, lakini pia Ommy Dimpoz ametajwa kwenye kipengele hiki cha African Fans Favorite. Kwenye kipengele cha Artist of the Year, Diamond Platnumz anatuwakilisha vizuri kabisa kupitia ngoma yake ya Sikomi. Kipengele cha Best Artist or Group in African Pop kinawakilishwa vizuri kabisa na Vanessa Mdee kupitia ngoma yake ya Wet ambayo alimshirikisha G Nako G Wara Wara. Lakini pia listi haijaishia hapo. Best Artist or Group in African Reggae Raga Dance Hall, hapa ameingia Diamond Platnumz kupitia ngoma yake ya Hallelujah ambayo alimshirikisha Morgan Heritage. Kipengele cha Best Male Artist in African Inspirational Music kwa upande wa Tanzania tunawakilishwa vizuri kabisa na Ochu Shegi ambaye yeye kupitia ngoma yake ya Mabusu ya Yuda ndiyo ambayo imemuingiza kwenye tuzo hizi za AFRIMA. Nikimalizia zaidi na Producer of the Year, hapa ameingia Lizer Classic kutoka WCB ndiyo ambaye amekuwa nominated kutoka Tanzania kama Producer of the Year. Tukija kwenye upande wa Songwriter of the Year, hapa Nandy amehusika kupitia ngoma yake ya Kivuruge, lakini pia Diamond Platnumz amehusika hapa kwenye Songwriter of the Year. So hiyo ni listi ya wasanii kutoka Tanzania ambao wanatuwakilisha vizuri kabisa kwenye tuzo za AFRIMA 2019. Unaweza kupiga kura kuwapigia kura wasanii kutoka Tanzania kwa kuingia kwenye website ya AFRIMA. Hapo utaweza kupata nafasi ya kuwapigia kura wasanii mbalimbali kutoka Tanzania ili mwisho wa siku tuzo zote zirudi hapa Tanzania. Diamond Platnumz yupo hapo, Lizer Classic, Vanessa Mdee, Maua Sama, Nandy, Ommy Dimpoz, Nedy Music. Unasubiri nini sasa kupiga kura kwa ajili ya wasanii kutoka Tanzania? Mwisho wa siku kura zirudi Tanzania. E bwana, kaa nasi kupitia kwenye mitandao ya kijamii Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Tunapatikana kama Rick Media TZ, utakuwa umetisha zaidi, lakini pia usiache kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ambayo tunapatikana kama Rick Media, utakuwa umetisha zaidi.